Asante sana Kenya mtazamaji. Na mbali na hayo, maafisa wa polisi haswa katika vyeo vya chini walipata nyongeza ya mshahara kwa asilimia 40, nao maafisa katika vyeo vya juu wakipata nyongeza ya asilimia 3. Hii ikiwa ni awamu ya kwanza ya nyongeza ya mshahara kama ilivyokuwa imependekezwa na jopo kazi lililoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga katika ripoti yake ya kuboresha utendakazi kwenye idara ya polisi.
Serikali ya kitaifa imetekeleza nyongeza ya mishahara kwa maafisa wa polisi, hii ikiambatana na agizo la Rais William Ruto la kutekelezwa kwa mapendekezo ya jopo kazi lililoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga katika azma ya kuboresha huduma za idara ya polisi.
We committed to our security sector that we are going to work with them because of the responsibilities, heavy responsibilities that they have in securing the country, that the country must equally recognize the sacrifices and the heavy responsibilities that they carry out on all our behalf, so that the rest of us can sleep in peace.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo akisema maafisa wote wa polisi walipata nyongeza ya mishahara kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Kulingana na Omollo, katika awamu ya kwanza maafisa wa cheo cha constable walipata nyongeza ya mshahara ya asilimia 40, huku walio katika vyeo vya juu wakipata nyongeza ya asilimia 3. Kupitia kwa taarifa Jumatano, Katibu Omollo akisema kuanzia mwezi Septemba mwaka huu, maafisa wa huduma za magereza na wale wa huduma za vijana kwa taifa NYS wataanza kupokea nyongeza ya mshahara, ambapo zaidi ya wafanyikazi 150,000 wakitarajiwa kupata nyongeza ya mishahara. Utekelezaji wa mchakato huo unatarajiwa kuchukua muda wa miaka 4 kutoka mwaka 2024 hadi mwaka wa 2028.
Wanaopita mbele yako ni kikundi cha 14.
Naam, naye kinara